Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nina uhakika Niguse Bwana wangu, usinipite na mimi Yesu.
Niguse, Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nina uhakika Yesu niguse, naomba niguse, maana ukinigusa wewe nitakuwa salama. Watoto wangu, familia yangu, ukiwagusa wewe watakuwa salama. Uchumi wangu, Mwambie Yesu aondoe uchungu. Ribosa mataliaka shasapaka. Mwambie Yesu aondoe hasira. Mwambie Yesu aondoe kila pando la adui. Yelelebo yeselilabo kandarabakataka. Gusa mioyo ya wanakisinga Yesu. Gusa mioyo ya wanakisinga. Usitupite jioni ya leo.
Oh. Oh. Hallelujah. Jina lako litukuzwe Baba. Jina lako lisifiwe Yesu. Jina lako litukuzwe milele. Gusa mioyo ya watu wako. Gusa mioyo ya watu wako. Wewe ni mponyaji. Wewe ni mtakasaji. Wewe ni Bwana uliye juu ya mabwana wote. Wewe ni mfalme uliye juu ya falme zote. Wewe ni mkuu sana. Umetukuka sana Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Jina lako litukuzwe. Takatifu, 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 takatifu Bwana. Baba, bariki wote, ponya, okoa, dhihirisha uweza wa nguvu zako. Wewe ulikuwako, upo na utakuwapo milele. Jina lako limejaa utukufu na nguvu. Jina lako Yesu laokoa. Baba, asante kwa ajili ya fadhili zako, udhamini wako na rehema na neema. Sema na kila mmoja, tenda kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Nami nasimama kinyume na kila roho ya uharibifu na kila mamlaka ya giza. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Baba, tukuzwa wewe, tukuzwa wewe. Kwa damu ya Yesu naisambaratisha kazi yote ya adui na chochote cha miungu kwenye anga na ardhi hii. Yesu ni Bwana, na damu yako inene mema imiliki vyote pote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki, bariki, tawala kwa jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra ipate kukutii Kristo, isikie neno lako na ipate kuponywa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Mpe Yesu shangwe. Haleluya, haleluya, watu wa Kising'a. Haleluya, wana wa Mungu. Litukuzwe jina la Yesu. Hebu tupungiane mkono kote mpaka kule nyuma kabisa. Yesu yu mwema, amejaa neema na rehema. Yeye ni mwema juu yetu katika mambo yote, na tumtukuze milele yote. Haleluya, haleluya, asifiwe Bwana. Nina furaha kusimama hapa na kuwasalimu katika jina la Yesu na kumshukuru Mungu aliye hai, Bwana wetu anayetupa siku kwa siku uzima, uwezo na nguvu katika jina lake lipitalo kila jina. Haleluya. Mwambie jirani yako, weka tulivu, sikia neno la Bwana. Mwambie tena, weka utulivu, sikia neno la Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Kwa majina yangu mimi naitwa Elimlinzi Jeremia Mbise, ni mwinjilisti kutokea Dar es Salaam pale. Tuko na huduma hii ya Nuru Ministry ambayo kazi yake ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, watu waponywe, watu waokolewe, waende mbinguni. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi tuliyo nayo ambayo tulipewa na Bwana Yesu. Nimefuatana na watumishi wenzangu waliokuwa wakiimba hapa, niombe sasa wasimame pamoja Waweze kupunga mkono kutoka pale Dar es Salaam. Niko na watumishi hapa. Wasimame alafu waweze kupunga mkono wawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Amina, amina. Basi karibu sana mezani pa Bwana upate kula chakula cha roho, chakula cha uzima. Haleluya. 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 Huduma hii pia ipo kwenye YouTube channel. Kwenye YouTube channel ukiingia unaandika Elimlinzi Mbise, basi unatupata kwenye mtandao. Katika mitandao hapo Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube tupo. Karibu sana na kumbuka kusubscribe. Ukishaingia utakuwa unaendelea kutupata maeneo mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya. Kwa hiyo karibu hapo, ingia tu alafu kumbuka kusubscribe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwema, anawapenda. Yesu ni mwema, anawapenda. Yesu ni mwema, anakupenda. Haleluya. Karibu tusome maandiko matakatifu sasa kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Nitasoma sura ile ya 3. Tuzipokee habari njema sana za Yesu Kristo. Naomba kabla sijasoma, kumbuka jambo hili. Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Jiandae, andaa moyo wako, tengeneza moyo wako. Yesu amekaribia kurudi. Yuaja Bwana, tengeneza moyo wako. Haleluya. Haleluya. Usiwe kama umefika hapa duniani. Hapa tunapita, safari inaendelea, tunakwenda kwa Baba, Bwana wa utukufu Yesu Kristo. Nasoma Yohana sura ya 3, ninaanzia mstari ule wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya 3, naanzia mstari wa 3. Inasema, Yesu akajibu akamwambia, amin, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, aliyezaliwa kwa Roho, kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mstari wa 9, Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulionalo twalishuhudia, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Amen. Sema amina. Haleluya. Wangapi wanajua maana ya kuzaliwa mara ya pili? Unaweza ukainua mkono kama unajua. Wangapi wanajua kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili? Haya. Wangapi wa... Haleluya. Haleluya, watu wa Kising'a. Jina la Yesu litukuzwe. Yesu anatujia na habari njema, habari njema kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Anakutana na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Anakutana na mtu ambaye anaijua sheria vizuri. Anakutana na mtu ambaye ni mwalimu katika Israeli kwa habari ya sheria, kwa habari ya Torati, na ni mtu ambaye anashangaa habari ambazo Yesu amezileta.
Anashangaa kile ambacho Yesu anakisema. Na hapa Yesu anamwambia, anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni, hawezi kuingia mbinguni. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, hawezi kwenda kukaa pamoja na Mungu, hawezi kwenda kukaa pamoja na Bwana. Kuna uzao wa pili. Unajua umezaliwa na mwanadamu, lakini Yesu anatujia na ujumbe na habari njema ya kuzaliwa mara ya pili, ya kubadilisha mtu ambaye alizaliwa kawaida, sasa anatakiwa kuzaliwa mara ya pili, uzao unaoitwa uzao wa kiroho. Uzao wa kiroho. Sema uzao wa kiroho. Sema uzao wa kiroho. Sema kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Yesu analeta habari hii, Yesu analeta ufunuo huu, na Agano Jipya linakuja na habari ya uzao wa kiroho, uzao wa pili, kwamba watu wazaliwe mara ya pili. Kwa nini wanazaliwa mara ya pili? Kwa sababu kuna uzao unaitwa uzao wa dhambi, uzao wa uovu. Kisoma Zaburi ya 51 anasema nalizaliwa katika hali ya dhambi, one alichukuliwa mimba katika dhambi. Kwa hiyo kinachozaliwa maanake anazaliwa katika hali ya uovu. Lakini je, nikwambie, mtu ambaye Kristo Yesu hajaingia ndani yake, maanake mtu huyu hajazaliwa mara ya pili. Mtu huyu bado ni mtu wa kawaida, ni mtu anaitwa wa mwilini. Sasa nikwambie, uzao wa pili maana yake ni kubadilishwa kutoka hali ya kawaida ya mtu wa mwilini na kupelekwa mtu mwingine anaitwa mtu wa rohoni. Sema mtu wa rohoni. Sema mtu wa rohoni. Kuzaliwa mara ya pili ni kufanywa kuwa mtu wa rohoni, na kama hujazaliwa mara ya pili, maana yake unaitwa ni mtu wa mwilini, ni mtu ambaye bado hujapata uzao wa kimbingu. Wanaokwenda mbinguni ni uzao wa pili ambao wamezaliwa kwa jinsi ya roho, katika roho, si kuzaliwa kwa mwili kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Bwana. Neno la Bwana katika Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa njia ya binadamu, bali waliozaliwa kwa neno la Bwana, wamezaliwa kwa jinsi ya roho. Hao wanaitwa ni waliokombolewa na Bwana Yesu Kristo, wamezaliwa uzao wa pili, uzao ambao ndio utakwenda kukaa pamoja na Bwana, ndio ambao watakwenda kuishi mbinguni pamoja na Bwana. Ndilo kanisa ambalo Bwana anakuja kulinyakua. Kanisa linalokuja kunyakuliwa ni uzao wa pili ambao Bwana ameuleta, ambao sasa unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti pamoja na neno lake. Kwa neno watu wanazaliwa mara ya pili, kuitwa uzao mteule, watoto wa Mungu, makuhani wa Bwana waliokombolewa na Bwana Yesu wa Nazareti aliyesema amina. Mpigie na makofi Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu wa Yesu anaingia ndani ya mtu, na roho ya dhambi inaondoka, roho ya mabaya inaondoka, roho ya uchawi inaondoka, roho ya pombe inaondoka, roho ya hasira inaondoka. Maisha ya asili yanaondoshwa, ni kuvuliwa maisha ya kale na kuvalishwa maisha mapya, ni kuvuliwa utu wa dhambi na kuvalishwa utu mpya unaitwa utu wa rohoni. Haleluya! Unaitwa utu wa rohoni. Wanaokwenda mbinguni wanatakiwa kuvikwa utu wa rohoni, waitwe ni watu wa mwilini, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, yaani jina la Yesu, jina ambalo Mwokozi wetu ndilo wokovu wetu. Sema amina. Yesu akajibu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia mbinguni. Na Yesu anatuletea uzao wa kipekee.
Anasema habari ya ubatizo. Ubatizo wa Yesu ni ubatizo wa Roho. Yohana huyo anashuhudia, anasema ajaye atawabatiza kwa ubatizo wa Roho. Haleluya, haleluya. Maana yake kujazwa na Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho wa Yesu. Ukijazwa na Roho wa Yesu, unabadilisha fikra zako, unabadilisha mawazo yako, unabadilisha mwenendo wako, unabadilisha tabia zako, unabadilishwa hali yako, akili inabadilishwa, unapewa akili inaitwa akili ya moyoni, akili ya rohoni. Unapewa ufahamu unaitwa ufahamu wa rohoni. Unaitwa mtu wa rohoni aliyebadilishwa kutoka asili ya kwanza, kwa sababu kuna Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa pili. Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha, anauisha watu kutoka ufu wa dhambi. Katika Waefeso anasema, nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi mlizofanya. Mtu anayetenda dhambi huyo anaitwa mfu. Kwa hiyo kama uko dhambini, hujazaliwa mara ya pili bado. Hata kama unaenda kanisani kila siku, hata kama unaitwa mlokole, hata kama unaitwa mtakatifu na watu, lakini kama uko dhambini bado hujazaliwa mara ya pili. Haleluya, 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 haleluya. Kama hujazaliwa mara ya pili, unaweza tu kaona dhambi ni kawaida, unaweza tu kaona kwenda kanisani na kwenda dhambini ni kawaida. Ni kwa sababu ya kutokubadilishwa, ni kwa sababu bado unaishi kwenye uzao wa uovu. Kuna uzao wa dhambi na kuna uzao wa utakatifu. Kuna uzao wa Mungu na kuna uzao wa kibinadamu wa kawaida, na mahali pengine nasema uzao wa shetani. Shetani ana uzao wake naye ambao ameweka watu kuwa watumishi wake, kuwa vibaraka vyake, kuwa wanaitenda kazi ya kishetani. Lakini leo sikia habari njema. Habari njema ni hii: wewe unisikiae, unitazamae, badilishwa. Kama hujabadilishwa, badilishwa. Kama hujazaliwa, zaliwa mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili, huwezi kwenda na Bwana, kwa sababu atakao kwenda na Bwana ni uzao mpya ambao Bwana Yesu alikuja kutengeneza. Tazama, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya! Pigia tu Yesu makofi ukisikia kumpigia, usipige kwa kusita sita. Asifiwe Yesu. Haleluya. Huyu mtu ambaye ni wa mwilini anashangaa Yesu anasema nini? Anamuuliza, niingieje tumboni mwa mama yangu nikazaliwa tena? Mimi ni mtu mzima sasa, nawezaje kuzaliwa tena? Yesu anamwambia lazima ujue. Yesu anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Lazima tuzaliwe mara ya pili kwa roho. Haleluya! Hey, haleluya wateule, vijana wenzangu, haleluya, haleluya. Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili tu, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Lazima uzaliwe kwa roho. Kuzaliwa kwa roho ni kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu unapokea roho wa Bwana, kwa sababu ndio ubatizo wake, yaani kujazwa na roho wa Bwana. Haleluya, haleluya! Lazima ukubali kujazwa na roho wa Yesu, maisha yako yabadilishwe. Usitumikishwe na roho ya dunia, usitumikishwe na roho ya dhambi, usitumikishwe na roho ya kiburi, usitumikishwe na roho ya ujeuri, usitumikishwe na roho ya matusi, usitumikishwe na roho ya ushoga na ulawiti, usitumikishwe na roho ya uzinzi wa sherati, usitumikishwe na roho ya pombe pombe, usitumikishwe na roho ya dunia dunia, usitumikishwe na roho ya hasira hasira, roho ya uchungu uchungu. Hapana.
Tumikishwa na Roho wa Bwana aitwaye Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu, maisha yetu yawe matakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Anasema kwa kuwa yeye ni mtakatifu, nanyi mtakuwa watakatifu. Mungu anataka watakatifu. Haleluya. Na Bwana akija anakuja kuchukua watakatifu waliovikwa mavazi meupe. Anasema waliovikwa mavazi meupe, anasema hao wamestahili na majina yao yameandikwa. Hakikisha jina lako limeandikwa, hakikisha jina lako limeandikwa, hakikisha jina lako limeandikwa, hakikisha kwamba wewe ni wa Bwana na Bwana ni wa kwako. Hakikisha Yesu ni wako nawe ni wa Yesu. Haleluya, haleluya. Kaa ndani ya Yesu, Yesu ndani yako. Na Yesu anasema asiye ndani yangu atakatiliwa mbali, kama vile tawi lisilozaa litakatiliwa mbali. Hakikisha wewe ni tawi linalozaa, zaa, kuzaa uzao wa kiroho, kuzaa matunda safi, matunda yanayompendeza Bwana. Bwana anataka kuona matunda kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anamwambia lazima kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anamwambia usistaajabu mambo hayo, usishangae. Lazima kumkubali Mwokozi, na Mwokozi akiingia ndani ya mtu, mtu huyo anabadilika, mtu huyo anabadilishwa. Nafsi, tabia, mwenendo, mazingira, fahamu zinabadilishwa. Nataka nikusogelee nikwambie, badilishwa, mkubali Yesu. Yesu akiingia ndani yako kila kitu ni sawa sawa. Yesu akiwa enzeni, mambo yote ni sawa sawa. Yesu akiwa upande wetu, mambo yote ni sawa sawa. Yesu akiwa pamoja na wewe, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bila Yesu hakuna mbingu. Bila Yesu ni uchungu na mateso na vilio na mahangaiko matupu. Lakini ndani ya Yesu, ndani ya Yesu ni salama. Hakuna salama nje ya Yesu, hakuna salama nje ya Yesu. Salama iko ndani ya Yesu. Karibu ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, ishi ndani ya Yesu, tembea ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu, zama ndani ya Yesu, ruka ndani ya Yesu, cheza ndani ya Yesu, tembea, tembea, tembea ndani ya Bwana. Walio ndani ya Bwana wana uhakika, wana furaha, hakuna mashaka mashaka, hakuna kunyanzi kwa Bwana, hakuna kubabaika kwa Bwana. Ndani ya Bwana tumetulia. Walio ndani ya Yesu wametulia. Tulia ndani ya Yesu kijana, kijana, kaa ndani ya Yesu kijana, shika neno la Bwana. Walio na Bwana wana uhakika wa kwenda. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi, haleluya. Walio ndani ya Yesu wana hakika ya kwenda, hakuna mashaka ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo kuna uzima tele, kuna wokovu tele, kuna uhakika tele, kuna ushindi tele, kuna uweza na nguvu. Hey, haleluya! Kuna uweza na nguvu katika Bwana. Lakini nje ya hapo, Biblia inasema katika Ufunuo Yohana, anasema huko nje kuna wachawi, kuna wazinzi na waasherati, waabudu sanamu, watukanao, wabaya huko nje. Ingia, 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 ingia ndani ya Yesu. Haleluya! Ingia, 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 we mmoja wa kondoo. Wewe mama, kaka, oh, ingia, ingia, wewe ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Kaka, baba, uwe mmoja wa kondoo. Unafanya nini nje? Nje kuna shetani. Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo wewe. Baba, kaka, uwe haleluya. Ingia uwe mmoja wapo wanaokwenda. Ingia uwe mmoja wao wanaokwenda.
Angalia usiwe ukawa haumo. Ingia, hakikisha umeandikwa kwenye daftari kitabu cha uzima. Hakikisha na wewe ni mmoja wapo. Usikubali, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Ni wakati wa kung'ang'ana na Bwana. Kang'ania pindo la Yesu. Usikubali kumwacha Yesu. Hata wakupige ng'ang'ana, hata wakutukane ng'ang'ana, hata wakubabaishe babaishe ng'ang'ana, hata wakikudharau ng'ang'ana, hata waseme wasemavyo, ng'ang'ana na Yesu. Kana Yesu, kana Yesu. Haleluya. Zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili. Uzao utakao kwenda, uzao mtakatifu, uzao mteule, wateule walioteuliwa na Bwana. Itwa mteule wa Bwana, itwa mtakatifu wa Bwana, itwa mtoto wa Yesu, itwa mtoto wa Mungu. Usikubali kuitwa mtoto wa shetani, usikubali kuitwa uzao wa shetani. Wewe sio uzao wa shetani. Wewe Bwana anataka uwe uzao wake, uwe mtoto wake, ukae pamoja na Bwana. Tutaketi pamoja na Bwana, tutafurahi pamoja na Bwana. Keti pamoja na Bwana, nenda pamoja na Bwana, ishi pamoja na Bwana. Hakikisha uko pamoja na Bwana. Usikae na watu, watu watakuacha, Yesu atakuacha. Watu wanaweza kukupuuza, watu wanaweza kukuharibia, Yesu anakutengenezea njia. Yesu ni njia, kweli na uzima. Hey, haleluya, haleluya. Yesu ni njia, Yesu ni uzima. Penginepo ukienda ni mauti, mauti, mauti. Haleluya. Hakikisha umezaliwa mara ya pili. Mtikise jirani, mwambie umezaliwa. Muulize umezaliwa. Muulize umezaliwa. Mwambie zaliwa katika roho. Mwambie zaliwa na Yesu wa Nazareti. Mwambie zaliwa kwa neno la Bwana. Haleluya. Haleluya, wateule pale. Haleluya. Zaliwa, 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 zaliwa. Kuzaliwa mara ya pili. Hakikisha unaingia ndani ya Kristo na Kristo anaingia ndani yako. Unatembea ndani ya Yesu, uko ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna uhakika. Ndani ya Yesu ni salama. Salama. Haleluya. Salama iko ndani ya Yesu. Nje ya Yesu, nje ya Yesu hakuna salama. Haleluya, mpaka kule hakuna salama nje ya Yesu. Hakuna wokovu nje ya Yesu. Hakuna kwenda mbinguni nje ya Yesu. Wapendwa, usiseme nilishabatizwa, usiseme mimi ni mtu wa siku nyingi kanisani. Je, umezaliwa? Je, umeandikwa kwenye daftari la mbinguni? Je, una uhakika wa kwenda? Je, Yesu yuko ndani yako nawe ndani ya Kristo? Zama, jiungamanishe na Yesu wa Nazareti aliye hai, ambaye atakupa uzima, njia, kweli na ndiye Bwana wa utukufu wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unielewi ujue ni kile Yesu amesema nilichosoma pale. Anasema ikiwa ninawaambia habari za hapa duniani hamuelewi, mtaelewa wapi ni wa mbinguni? Sasa wewe usio mojawapo, ukizaliwa mara ya pili, Roho Kristo akiwa ndani yako, utaelewa vizuri, utamwelewa Mungu, utamsikia Mungu, utamjua Mungu, utampenda Bwana, utatembea pamoja na Bwana. Na Yesu anasema walio wangu na wajua, nao wanijua. Mjue Bwana leo, jue Bwana leo, jue Yesu leo. Haleluya, haleluya. Kuna watu akili zao ni pombe pombe, sigara sigara, umbea umbea, uchonganishi, matusi matusi, ubaya ubaya. Oh, ni watu wagomvi wagomvi, yani ndicho wanachojua. Lakini wewe mjue Bwana, mjue Bwana, mjue Bwana, mgeukie Bwana Yesu Kristo, mjue Bwana, usijue kingine wala usiishi kwa mwingine, ishi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Tembea ndani ya Yesu na mtumikie Bwana.
Haukuletwa uwe mtumishi wa dunia wa uovu na maharibifu. Umeletwa hapa duniani mtumikie Bwana. Bwana afurahi akakutukuze hata wakati ule ujao. Anasema ukinikataa hapa au usiponikiri hapa duniani, anasema na mimi kule nitakukataa. Angalia, angalia, usiwe umekataliwa. Yesu ni wa rehema na neema. Sasa yuko tayari kuponya nafsi yako, yuko tayari akubadilishe. Kuzaliwa mara ya pili ni kubadilishwa uovu na kuvikwa utakatifu. Haleluya! Vikwa vazi la Bwana, vikwa utakatifu, vikwa, vikwa, vikwa na Bwana. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vikwa, vikwa na Bwana. Maisha yako yatembee katika uwepo wa Bwana. Kaa rohoni, usikae mwilini. Ukikaa mwilini umeachwa. Ukikaa mwilini utatenda dhambi. Ukikaa mwilini shetani atakutumikisha, shetani atakuonea. Ukikaa rohoni shetani hakuwezi, kwa sababu rohoni Yesu anakujaza, Roho wa Bwana anakujaza, nguvu za Bwana zinakujaza, neno la Kristo limekujaza. Shetani anapigwa kwa neno, kwa imani katika Yesu Kristo. Hakikisha mpendwa, ni nyakati za hatari, sio nyakati za kung'ang'ania dunia, bali kung'ang'ania kwa Bwana, kung'ang'ania kwa Yesu, kutembea na Yesu. Mtafute Bwana kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Mtafute Bwana, anapatikana. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili. Hiyo ndio njia, na huo ndio uhakika, na huo ndio uzao utakao kwenda kuketi pamoja na Bwana. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, atukuzwe Bwana. Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda kaka, Yesu anakupenda kijana, Yesu anakupenda, anakuhitaji wewe utembee naye, ukae pamoja naye. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh, kwa Yesu. Oh, heri ung'ang'anie kwa Yesu, heri ung'ang'anie kwa Yesu. Oh. Simama, simama tu. Kitu chochote. Oh, heri ung'ang'anie kwa Yesu, heri ung'ang'anie kwa Yesu. Ah.
Kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu, ung'ang'anie kwa Yesu.
Kwa Yesu, Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Oh. Heri ung'ang'anie kwa Yesu, ung'ang'anie kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Oh.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Jamaa, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba,
Msalaba bila kujali kitu chochote.
Wakikucheka wewe ng'ang'ana, wewe wakikusema wewe ng'ang'ana, wewe ng'ang'ana,
Ng'ang'ana bila kujali kitu chochote.
Wakikusengenya ng'ang'ana, wakikusema ng'ang'ana,
Ng'ang'ana bila kujali kitu chochote.
Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikuacha wewe ng'ang'ana,
Ng'ang'ana bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Haleluya. Heri ung'ang'anie kwa Yesu. Kwa Yesu ni salama kabisa.
Kabisa kabisa. Umesikia neno la Bwana na Bwana amesema na wewe. Ni saa nzuri ya kipekee ambayo kwa jambo hili utakalolifanya hata mbinguni wanashangilia. Naomba mtu ambaye anasema nimesikia na sasa nataka kuokoka, nataka kuokoka, nyosha mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako pale ulipo, kama nataka kuokoka, nataka kuokoka. Asante ndugu yangu kule, asante sana, asante sana. Nyosha mkono, usimwangalie mtu anayetaka kuokoka. Wewe na Yesu, wewe na Mungu, wewe peke yako, wala si wewe na mwingine. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante sana. Unahitaji kuokoka. Kuokoka ni kubadilishwa, ndio utu mpya wenyewe. Ni Yesu ndani yako, nawe ndani ya Yesu. Ni kuachana na uovu kabisa na kuitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Karibu uokoke, karibu uokoke, karibu uokoke. Nyosha tu mkono wako. Uliyenyosha mkono, nyosha tu. Kuna mtu ulinyosha mkono hapo au umezuiwa? Sogea tu ndugu yangu, sogea hapo, sogea hapa mbele, sogea tuombe pamoja. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono. Asante vijana wa Yesu. Kuokoka. Sogea mbele tuombe pamoja. Sogea mbele tuombe pamoja. Sogea mbele tuombe pamoja. Narudi, oh, narudi kutoka mbali. Usijiulize ulize wala usijizuie zuie. Njoo kwa Yesu, njoo okoka.
Bwana narudi, Bwana wangu kutoka mbali. Bwana sasa, oh, sasa unikaribishe. Bwana,
Haleluya. Labda nikwambie hivi, sisi hatumtoi mtu kwenye dhehebu lake. Huduma hii haimtoi mtu kwenye dhehebu lake. Ikiwa uko kwenye dhehebu lako na hujaokoka, ukiokoka hapa unaendelea kule kwenye dhehebu lako, na ikiwa huna dhehebu lolote, wewe hapo utachagua unaenda dhehebu gani, utachagua. Hatumtoi mtu kwenye dhehebu lake, wala chochote hatufanyi kwenye dhehebu la mtu. Tumekuhubiria Injili, wewe uokoke, Yesu awe mwokozi wako. Kwa hiyo kama unaokoka kwenye dhehebu lako lile utaendelea. Watumishi wa Mungu wako hapa. Unahitaji kuokoka, sogea mbele tupate kuomba pamoja. Unahitaji sogea mbele. Uwe na uhakika Yesu akishuka leo utakwenda. Jiulize, una uhakika akishuka sasa utakwenda na Yesu? Kila mtu atachukua mzigo wake. Hakikisha unaye Yesu ndani yako. Hujaokoka, njoo okoka. Unasubiriwa wewe tu. Tutaomba maombi mengine, kama kuna mgonjwa tutaombea, wenye shida mbalimbali tutaombea. Tunaanza na hili la wanaookoka. Karibu. Karibu.
Narudi, karibishe Bwana, narudi. Bwana sasa, sasa
Mkono wako juu hivi, inua, sema maneno haya pamoja nami. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru.
Asante kwa neema yako, neema ya wokovu.
Asante kwa neema yako, neema ya wokovu.
Ninaomba unisamehe maovu yote, dhambi yote niliyokutenda.
Naomba unisamehe maovu yote, dhambi yote niliyokutenda.
Nimekuja kwako, ninakuomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu yako.
Nimekuja kwako, ninakuomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu yako.
Bwana Yesu, ninakuomba ingia ndani yangu, uwe mwokozi wangu.
Bwana Yesu, ninakuomba ingia ndani yangu, uwe mwokozi wangu.
Naomba na Roho wako Mtakatifu akae na mimi, anifundishe, aniongoze siku zote, nikutumikie.
Naomba na Roho wako Mtakatifu akae na mimi, anifundishe, aniongoze siku zote, nikutumikie.
Namkataa shetani na mambo yake yote, namkataa shetani na mambo yake yote, namkataa shetani na mambo yake yote, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Mkataa shetani na mambo yake yote, namkataa shetani na mambo yake yote, namkataa shetani mambo yake yote, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Bwana nibariki.
Bwana nibariki.
Amen. Niombe na Baba, asante kwa watu hawa. Naomba neema yako na uweza wa Roho wako wajaze, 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 wakue katika neema ya wokovu, wauishwe nafsi zao. Neema yako Mungu wa neema na uweza wako Bwana uende pamoja nao. Hila za adui ninazikatilia mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wafiche damuni mwako kwa jina lako lipitalo yote, Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Tumshangilie Mungu aliye hai kwa ajili ya watu hao. Tunamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa waliookoka, watumishi, mnajua nyie, mtakaa pembeni pale, alafu mtapewa maelekezo, mtapewa maelekezo. Naomba msogee, naomba msiondoke. Mliookoka, naomba msogee pale. Naomba msogee pale pembeni. Tunaendelea na maombi na maombezi. Wewe ambaye una shida, kuna ugonjwa, kuna kifungo, kuna jambo lolote linakutesa, ni saa ya maombi. Tunapoimba wimbo huu, nitaomba mtasogea, tutapiga mstari hapo, tukae kimstari kwa ajili ya kuomba mbele za Baba wa mbinguni. Sogea sasa wewe ambaye una uhitaji, tupate kuomba pamoja. Yes.